Hii ni meza ya magazeti, uchambuzi magazetini, Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1:30 asubuhi ndani ya Manara TV.
Na leo ikiwa ni Mei 17, hii ni meza magazeti na hapa mezani kwetu tuna magazeti matano. Kumbuka tuna gazeti la Nipashe, gazeti la Mwananchi pamoja na gazeti la Habari Leo. Kwenye upande wa michezo tuna magazeti mawili, gazeti la Champion pamoja na gazeti la Mwanasport. Bwana, mimi wakati nakuja bwana nimekutana na watu wengi sana huko.
Ndio.
Mm.
Magari, pikipiki, watu. Hii njia ya Kariakoo kuelekea Posta hii Mkenge.
Ndio.
Leo hii watu tu mishe mishe.
Kuna nini?
No, yani kiutaratibu David asubuhi.
Wengine wamefungua maduka, wengine hawajafungua huko.
Lakini kiutaratibu ulikopita ni katikati ya jiji.
Ndio.
Kikawaida tu.
Ehe.
Watu wataachaje kwa wengi?
Mm.
Movement lazima ziwepo.
Lazima mambo yaendelee.
Kwa sababu Kariakoo sio kwenu Buchosa huko. Kusema watu anapajua kwao.
Buchosa ndo wapi?
Lumo huko.
Buchosa ni wapi?
Watu wakipita asubuhi wamevaa makoti tunasikia baridi.
Huyu ana kikombe chake cha kahawa.
Mchakao mwingine ana ng'ombe wake,
Kijiti mwingine kijiti.
Wanabishana.
wanapishana.
Wanakulishana majani huko.
Na punda nini? Sasa Buchosa gari inatokea wapi?
Basi hapa ni mimi David Felician D7 mzee wa Zengwe, niko hapa na Betha Kigoli, lakini kumbe kuna Abdul Mkenge, Mkunga, na Leila, huwa anamuita muhindi wa plastiki. Muhindi wa plastiki.
Wapo
Kwa kuanza basi tunaanza na gazeti la Nipashe. Anasema kishindo cha elimu, ufadhili wa Samia wapaishwa, vinara kusoma bure vyuo vikuu, ufundi wafufuliwa kisasa.
Mhm. Mm.
ndio taarifa hizo.
Yaani unajua nikwambie kitu?
Karibu Mkunga.
Wakati wowote muda unapokwenda lazima kuwe na mabadiliko. Hata mtoto anapoanza kutambaa, akianza kutembea, yani hata wewe kama mzazi, yani kuna mabadiliko fulani lazima yatokee. Sasa wewe unataka yule mtoto uliokuwa unamlea wakati anatambaa au anatembea, ndio hivyo hivyo mpaka ana miaka 7 anashaanza kukimbia.
Ndio hivyo hivyo.
Kwa hiyo mabadiliko na kuboresha vitu kama hivyo ni kwa sababu time zinabadilika, nyakati zinabadilika, teknolojia, maendeleo, kwa hiyo lazima vitu vibadilike.
Nyakati zinabadilika.
Kwa hiyo tunawapa hongera.
Mkunga anasema vinara kusoma bure vyuo
Mm. Mm.
Yaani inapoendea
vikuu.
Mm.
kufikia leo 2023 piga mahesabu mpaka 2030, miaka 7 kutoka leo.
Mm.
Ndio.
Tutakuwa tumepunguza namba kubwa ya watu ambao ni mabogazi.
Wajinga.
Hivi
Mimi nakwambia serious.
unakumbuka Mkunga, unakumbuka ile mijadala ya wakati tuko shule ya msingi, debate zile unasema money is better than education,
Education.
Education, eh?
education is better than money. Wewe ulikuwa upande gani?
Labda hapo tumuulize Kigoli.
Ulikuwa unaona money is better than education, ilikuwa ni
Wewe ulikuwa upande gani?
Mimi nilikuwa na upande wa money is better than education.
Oh, oh.
Kipindi hicho.
Elimu zaidi
Kwa nini sasa? Kuliko
Pesa zaidi
kuliko pesa zaidi kuliko elimu.
zaidi kuliko elimu.
kuliko elimu.
Mkunga.
Mkunga ulikuwa upande gani? Bora upate pesa,
Pesa.
Pesa hiyo.
elimu achana nayo, au bora upate elimu pesa
Mm.
Nikwambia kitu. Mimi sitaki kuamini kama kuna watu leo hii ambao wana, au tuchukue mfano rais.
Wanapinga elimu.
Mfano rais na mwepesi.
Ndio.
Msanii Diamond Platnumz ameajiri watu ambao
Ndio.
Mm.
wana elimu kuliko yeye.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunapima.
Lakini si unaona ndio maana anaweka watu ambao waliofikia elimu.
Kwa hiyo ni jibu tosha.
Utaona na
Kwa sababu ni muhimu, elimu ni muhimu, ndio maana hata yeye ambayo hajasoma labda sana anaenda kutafuta watu wataalamu.
Avi Leila, vitu vyote hivyo muhimu.
Hapana,
Vyote muhimu.
vyote vinategemeana.
mimi nakataa, mimi nakataa.
Lakini baada ya kupata mafanikio kaanza
Basi sawa, wewe kuwa na elimu yako. Kuwa na elimu yako, mimi nabaki na vibunda vyangu.
Alafu mimi alafu leo dukani pale peka elimu.
Ala, wewe mimi nitakuhitaji wewe na wewe utanihitaji mimi, utahitaji maarifa yangu, mimi nitahitaji pesa yako.
Alafu tukienda dukani wewe unapeleka elimu, mimi napeleka hela.
kiufupi wote
Tunahitajiana.
Ukishakuwa una hela wewe una kila kitu.
Kwa hiyo elimu unapata kwangu.
Sasa kwa sababu
unapata ndio hivyo.
Hapana.
unalipa watu hela.
Sikiliza, sikiliza David. Tunahitajiana. Manake kama mimi nitakuwa nahitaji pesa, wewe utakuwa unahitaji maarifa yangu.
Ndugu wangu wewe utachelewa. Leila utachelewa, mwenye elimu anamhitaji zaidi mwenye hela.
Nimekataa.
Na
Chukua elimu yako wewe, haya ishi, chukua elimu yako ishi.
Hii hapo chukua.
mtazamaji, muonekano wa gazeti la Nipashe, mwanga wa jamii ni kama unavyoona hapo, unaonekana hivyo, na wanasema Kariakoo bado msimamo ule ule, mgomo siku ya pili.
Udadeki.
Ndio.
Mimi silikwambia si nimepita.
Na jana nimeona Muliro, Jumanne Muliro
Kamanda huyo.
Kamanda.
amesema
Kanda maalum.
Sema kwamba wale waliofungua maduka wasibugudhiwe,
Ndio.
amewaimarishia ulinzi. Kama unakumbuka Leila juzi tulikuwa pale, wakawa wanasema yoyote wafanya biashara yoyote ambaye atakiuka akalogu kwamba tunakubaliana hivi, alafu yeye aenda kufungua maduka tunaye.
Ndio. Ndio.
Mimi hilo sikubaliani nalo.
Lakini jana Muliro
Kwa sababu gani?
Mkunga.
Kwa sababu gani?
Hilo sikubaliani nalo.
Lipi?
ipi?
Huo sio ushirikiano. Kama wenyewe walipanga kushirikiana, kwa nini wengine wafungue wengine wasifungue?
Ujue ndo
Lakini si wameshapatiwa utatuzi.
Hakuna kitu kama hicho Mkunga.
hapo ndo kuna vitu vya nyama choma.
Hakuna.
Alafu kuna picha moja imetrendi. Yule jamaa yule, kuna bango moja hivi kubwa.
Ipi?
Siachi hela.
Au kafunga duka.
Lakini tunapozungumzia ushirikiano, wale walikuwa wamekubaliana, yani wote wamekubaliana, bwana hapa tunaleta mgomo.
Siachi hela lakini duka kafunga.
Kwa nini wengine wafungue, wengine wasifungue?
Wanasalitiana.
Yaani ina maana
Betha,
Sasa
hapo kuna usaliti.
ngoja nikwambie kitu mdogo wangu. Kwanza hakuna makubaliano ya watu wawili.
Ndio.
Makubaliano yote yanakuwa na mtu
Mmoja.
Kwa nini sasa?
ukishaongeza, nisikilize. Ni kama ambavyo unavyoona siri. Hakuna siri ya watu wawili.
Kabisa.
Siri ya mtu mmoja.
Ndio.
Ndivyo ilivyo makubaliano.
Ndio.
Tutakubaliana hapa hivi na hivi, lakini Leila akitoka nje, yule mkunga ujue yule katumia kaita ukunga wake.
Lakini Abduli alichokifanya
Lakini Mkunga, huo usaliti.
Si ndio hivyo anachokwambia?
Jana nimemwona Leila, ulikuwa unahoji pale na mwenyekiti wa soko la wafanyabiashara Kariakoo.
Ndio.
Mwenyekiti kasaliti. Kawasaliti wenzie, yani kawasaliti wafanyabiashara.
Na kiongozi.
Kafanyaje? Kafanyaje?
Wakati juzi hapo
Na kiongozi.
Kafanyaje?
Amewakataa, anasema watu wafungue maduka wakati wao walitakiwa
Msimamo wao ulikuwa
na Betha.
hakuna kufungua.
Lakini Betha hapo hapo yule mwenyekiti sio kama kawasaliti. Wao walipanga sawa. Wafanye mgomo mpaka pale ambapo watapata makubaliano. Makubaliano viongozi wakaenda kumuomba waziri mkuu, kuna hii 1 2 3, na waziri mkuu alishasema leo kikao kinakalika mchana. Sasa kwa sababu
Lakini
Sawa
haya mambo yanaendelea.
kingine Betha, sio kwamba kitu kingine Betha, unajua unatakiwa usome alama za nyakati.
mkunga. Ndio.
Unatakiwa usome alama za nyakati.
Alama za nyakati.
Mimi namuelewa mwenyekiti.
Ndio.
Mwenyekiti siku ya kwanza alikuwa anafanya biashara.
Ndio.
Siku ile ile akaenda aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Mzee wangu, rafiki yangu,
Amos Makalla.
Baba.
babangu Amos Makalla.
Amos Makalla. Kala.
Kaenda kaongea maneno pale, inasemekana
Ndio. Ndio.
hata alivyotolewa Dar es Salaam, uteuzi wake kutoka Dar es Salaam kupelekwa Mwanza, miongoni mwa vitu ambavyo vilivyochochea ama kuchangia ni ukwenda pale alafu kutopeleka statement ambayo imeshiba.
Ndio. Ndio.
Na ndio maana usiku juzi tukalala na ishu ya Makalla ameenda zake Mwanza, jijini hapa amekuja nani?
Ndio.
Chalamila.
Makapangua.
Chalamila.
Achana hiyo. Jioni yake hiyo siku akaenda waziri mkuu Kassim Majaliwa Kassim.
Yaani unajua mpaka hii issue.
Kwa hiyo unakuta mwenyekiti kapima upepo kwa hali iliyopo. Bwana mimi acha nife na hao.
Gazeti lingine, gazeti la Mwananchi, kama unavyoliona mtazamaji hapo, kwa ukurasa wa mbele kabisa anasema JK niliumia Membe kuhamia ACT 2020.
Ndio, unajua wasifu wa Membe ulikuwa ni mwanademokrasia. Na tangu kuanzishwa kwa vyama vingi, yani vyama vingi ni ishara kwamba tunaelekea kwenye demokrasia.
Ndio.
Kwa hiyo kuhamia chama kingine, yani ilikuwa ni mawazo yake ya kuwa kwamba demokrasia ya chama, maendeleo hayana chama.
Kuna angalia
Sasa mkunga subiri. Anasema ulikuwa uamuzi uliompa wakati mgumu kushirikiana naye. Afunguka walipokutana mara ya kwanza 1984 mamia wa mzika Membe Rondo. Soma mabalozi Mavula alivyomchambua. Sasa hapa sijaelewa. Yaani anasema uamuzi, anasema ulikuwa uamuzi uliompa wakati mgumu, nafikiri mheshimiwa.
Kwa sababu amefanya naye kazi muda mrefu, sasa umekafanya kazi alafu anahamia upande mwingine, unaweza ukahisi kama
Tangu 1984.
anapeleka taarifa zetu.
anamkumbuka taarifa.
Kuna mimi namuelewa JK.
Ndio.
Membe alikuwa ni mtu wake wa karibu, achana yeye kwa president, Membe kwa waziri wake.
Ndio, ndio, ndio.
Walikuwa wana bondi.
Ndio, ndio.
Lakini pia licha ya bondi, cheo ambacho aliwahi kuwa nacho Membe cha waziri wa mambo ya nje, JK naye alishakuwa na hiko cheo.
Okay.
Umeelewa?
Kwa hiyo yani na ukishakuwa waziri wa mambo ya nje, David asikwambie mtu unafahamu taarifa nyingi za nchi.
Ni kweli, ni kweli.
Yaani sijui nikwambieje. Kwa sababu ndio unakuwa linki dhidi ya mataifa mengine.
Na okay.
Labda sijui Ujerumani, sijui Ufaransa, China, Cuba, Marekani, wewe. Kwa hiyo kuna vitu vingi
Sio taarifa tu, lakini na ufanyaji kazi wa pamoja pia.
Yeah, kwa hiyo unakuta vitu vingi unaona kweli watu wameondoka, lakini sio David. Unajua ile David.
Kweli.
Kwa hiyo yani yeye kama mwandamizi mwenzake ndani ya chama, lakini jambo kubwa ambalo nadhani hata baadaye alikuja JK, huenda labda alipata relief labda Membe kurejea tena katika chama.
Sasa habari nyingine anasema shinikizo la damu tishio jipya kwa vijana duniani. Hilo ndio gazeti la Mwananchi.
Vijana wanatakiwa wajali afya zao.
Hawafanyi mazoezi au vyakula tunavyokula.
Fanya mazoezi Lakini pia inasemekana kwamba sasa hivi Achana na chips tu.
Machipsi. Yai.
Sasa hivi kuna tafiti imefanyika, wanawake ambao wajawazito wanatumia sigara.
Hata maembe pia haya.
Ndio.
Wengi wao Wanazaa watoto wenye shinikizo la damu, ndio maana inaongezeka vijana.
Wanavuta na wao. Okay.
Wanazaa toka utoto mpaka vijana.
Maana kwenye chips hapo unaona niekee zege lakini zege yangu isikauke.
Tuangalie hapo. Isikauke.
Na mayonnaise.
Inaitwa urojo urojo.
Sasa tukiweka kando gazeti la Mwananchi, tuguseguse kidogo tu Habari Leo. Wanasema vipaumbele vyatajwa kuboresha elimu. Habari hii tulishaipitia kwenye gazeti la Nipashe. Ukitazama muonekano wa gazeti la Habari Leo unaona hapo. Ni habari ambayo tulishaisoma Mkenge, Mkunga.
Yeah, kwenye Nipashe.
Na anasema Chalamila atua da azuru soko la Mwenge, pia tulishaipitia kwenye gazeti la Nipashe pamoja na gazeti la Mwananchi. Tunamia kwenye magazeti ya michezo. Na leo tuna magazeti mawili kama ilivyo kawaida, Mkenge, Mkunga, Kigoli, Beta pamoja na Leila Mwindi wa plastiki. Na hapa ni D7 mzee wa Zengwe. Anasema gazeti la Champion, kwanza picha kubwa kabisa Aziz Ki, ile ile staili yake ile. Unajua hii staili hiyo ina maana gani Mkenge akionyesha hivi?
Namba 1.
Hiyo sasa naambia mabosi, kazi mnaiona?
Anamwambia kule ENG. Hersi.
Kazi mnaiona baba?
Taarifa zinakuja huko.
Sasa anasema Nabi apangua kikosi Yanga Sauzi. Wamekwisha. Wachezaji Yanga wafanya kikao kizito. Wazitaka medali za CAF, Senzo awapa mbinu za kutoboa. Unajua Senzo yuko kule kule. Ni Msauzi.
No, Senzo ni Msauzi lakini sasa hivi anafanya kazi na bodi ya ligi ya Botswana.
Ndio.
Unajua?
Ndio.
Kwa hiyo anafahamu kwa sababu Wasauzi nyumbani kwao, anafahamu vitu vingi na atakuwa amewapa ABC kuelekea katika huo mchezo. Na ukitazama Marumo wenyewe sio timu ni giant kusema labda yeye inaweza kumletea matatizo. Unajua? Mimi sasa kuamini kama tulichokiona kwa Senzo, the way alivyokuwa karibu na Yanga, labda anavaa jezi zao, anasema sisi ni wananchi. Kuna picha moja nimeona video moja na kuna mtu anaongea naye wamevaa jezi wananchi. Sitaki kuamini kama Yanga wanacheza labda against Orlando, against Kaizer Chiefs. Mamelodi sio, hawana mashabiki wa hivyo. Kwa hiyo akaona Marumo ni timu ambayo ni ya kawaida na haiwezi labda yeye kumpa matatizo kama labda ingekuwa Orlando ama Kaizer Chiefs.
Sasa nyingine nasema hilo hilo gazeti la Champion, Simba Sports watumia Super Cup kushusha vifaa vipya.
Yeah.
Michuano ya Super Cup inakuja.
Na viti vishaanza, viti vya uwanja Taifa, vya uwanja wa Benjamin Mkapa vishaanza kupakwa rangi.
Hivi Super Cup itafanyika hapa?
Itafanyika eh?
Inafanyika shehe.
Hata kwa Mkapa.
Ule uwanja umefungiwa kwa sababu gani?
Maboresho kwa sababu ya Simba.
Kwa ajili ya Super Cup shehe.
Na ambao washiriki
Mtibwa. Wana mashindano yao Mtibwa.
Kika nasema Robertinho avunja ukimya Simba, amtaja mchawi.
Mchawi nani?
Hapo kwa
Robertinho avunja ukimya Simba, amtaja mchawi.
Ambaye nani?
Lakini mbona mmefurahi sana?
Sijajua.
hapo mchawi
Mchawi nani?
Ambaye nani?
sio mchawi.
Eti Kigoli hapo kuna mchawi nani?
Mimi nadhani hapo ametaja wachezaji ambao walisababisha timu kutofikia malengo yao. Ukiangalia kama wachezaji kina Moses Phiri, kina Oka, Aishi Salim Manula walikuwa ni wana injury. Kwa pengine hiyo ndio ilikuwa sababu ya kuwakwamisha kufikia malengo yao.
Okay. Ya hiyo nayo neno.
Mimi nilifikiri wale tuliozoea wale wachawi wanaopaa umbo, nikajua hao.
Mchawi ni kitu ambacho ni kikwazo ambacho
Hiyo headline kwa
Ndio.
Basi nikika kando gazeti la Champion, tuangalie gazeti la mwisho, gazeti la Mwanasport. Picha za wamekuwa na hasira. Unamtazama Mayele na Aziz Ki. Mbona kama wamekunja sana uso. Na ukiangalia leo jambo ndo leo nusu finali majira ya saa 1
Usiku.
Dhidi ya Marumo. Sasa wanasemaje? All the best wenetu. Yanga ya wadhibiti wa Sauzi nje ndani. Mayele Mzize wapewa rungu, Marumo wapagawa. Yanga wacheka wajipanga. Alafu hapa kuna bonge la line hapo limepangwa hapa. Sijui nani huyo.
Hapa kwenye
Sijui nani huyo ale. Utakuwa mkenge unawajua marafiki zako hapa. Waandishi wa gazeti hili hapa.
Ila mwanaspoti katenda haki kweli?
ametenda haki.
Hapo mkenge.
Ukiangalia habari kuu hapa inasema all the best wanetu.
Subiri, Leila anasema Mwanasimba hajatenda haki.
Kwanza
Hebu tulione ile gazeti. Hivi kweli ametenda haki kweli
Mtazame.
Yaani unataka haki
mwanaspoti?
All the best wenetu.
kwenye gazeti gani? Unataka haki kwenye gazeti.
Wewe ukiangalia hii umetendewa.
Haki ipo, subiri, haki ipo. Hapa kuna tena uzuri wa Mwanaspoti wameweka habari ya JKT Queens leo, kwa sababu leo ndio tamati ya ligi ya wanawake Tanzania.
Simba Queens. Ndio.
JKT Queens wapo, Simba Queens wapo. Kuna habari ya Kaburu hapa akisema Mafisango alikuwa mtu.
Ndio.
Wewe unataka kipi? Kuna nusu finali leo Jumatano Champions League, Manchester Real Madrid.
Mimi nadhani Mkenge hujamuelewa Leila hapo. Leta hilo gazeti. Mimi nadhani hujamuelewa Leila.
Hebu msaidie, msaidie.
Au hiyo minyama hiyo minyama.
Kitu ambacho kwenye kutenda haki anamaanisha namna ambavyo kikosi kimepangwa hapa. Lakini all the best wanetu.
Okay. Sawa.
Yaani kama umeijazia sana minyama.
Okay, timu gani imetendewa haki?
Mimi nadhani kwa Leila
Lakini ndo uzalendo, uzalendo.
Timu gani imetendewa haki?
Tunakuwa wazalendo.
Mkenge, habari inasema all the best wanetu. Kwanza kabisa hili ni jambo la kitaifa.
La kitaifa ni uzalendo.
Ni kweli.
Hili ni jambo la kitaifa.
Sasa hujatenda haki vipi?
Basi ndio.
Ujue nikwambie kitu David. Ujue hiyo sio sadaka kusema kila mtu apate.
Apate.
Mimi na mimi nimekosa na mimi nimekosa. Sasa hii.
Inakuwa sio sawa.
Lakini bwana Mkenge, nimesikia za ndani. Felician, nimesikia bwana Fiston Mayele, mabosi wa Kaizer Chiefs wamemuita.
Na wameongea kidogo kweli.
Wameweka pesa mezani. Kwa sasa hapo Mayele anatakiwa kuchagua. Akikubaliana nao bwana Mayele.
Kaizer.
Mimi nadhani bwana.
Lakini pia Mayele ana ofa Sudani. Itakuwaje hapo?
Al Hilal yao Sudan.
Mimi nadhani bwana Yanga kama itakuja ofa nzuri mezani wachukue, lakini kingine Mayele
Ili timu zingine zipumue. Timu zingine zipumue.
kivipi? Mpira ni biashara.
Uwepo wake ni ugonjwa wa moyo.
Lakini kingine David, umeona hii ya Mayele? Sijui kutakiwa sijui Sudani, sijui kutakiwa South Africa, sijui Kaizer Chiefs. Hii ndio anaenda Ghalib, ndio anaenda kupimwa. Yaani unajua ile muscle zake zipoje, kwa sababu kumbuka David, Moise Katumbi Chapwe, mmiliki wa hii timu unaovaa TP Mazembe, ni miongoni mwa viongozi ambao walikuwa ni wagumu kuuza wachezaji wao, kwa sababu kama unakumbuka Kidiaba alishatakiwa timu nyingi ndani ya Afrika na nje ya Afrika.
TP Mazembe hiyo. Sawa sawa. Sawa.
Chezo Mabi Mputu ametakiwa timu nyingi ndani ya Afrika, nje ya Afrika. Samatta mwenyewe, kumbuka Samatta amesaini miaka hii mara tano
Mitatu.
Tano.
na ametumikia yote TP Mazembe.
Sawa sawa. Sawa.
Yaani imefika kipindi wakina Sinkala ni watu wachezaji wengi yani. Mazembe ukienda kumtaka mchezaji wao, lakini anasema huyu auzu.
Sawa mpunga.
Na sio auzu kwa maana maneno, anamuongezea hela.
Sawa.
Kwanza ni kipindi ambacho tutaenda kuona nguvu ya Ghalib Saidi Mohamed.
Kwa kumalizia, mimi niseme all the best wenetu. Yanga Sports Club.
Peperusha bendera.
Wanawakilisha nchi Mkenge, jambo ni leo. Tusimame tu Mkenge. All the best wenetu. Au mkubwa wewe baki hapo hapo, sisi watatu wacha tusimame. All the best wenetu.
Nyuma
Pole sana. Na hapo mpaka kufika hapo sisi.
Inabidi tuwe na bendera.
Hatuna la ziada. Nakumbuka hii ilikuwa ni meza ya magazeti na Manara TV. Jina langu ni David Felician D7 mzee wa Zengwe, Betha hapa kulia kwangu, Kigoli binti Kigoli, lakini kule Abduli Mkenge, Mkunga, Leila Muhindi wa plastiki. Kuna wadhamini hapo Mkenge kidogo. Tufunga nao.
Wadhamini wapo. Wako GSM mwenyewe, wakuu wa hizi kazi.
Ndio.
Hatutaki kusema mengi lakini inajulikana.
Ndio, kwenye swala la kupendeza, pamba kali,
Kwenye kila kitu, kwenye pamba, ukitaka viatu, kila kitu ni wewe.
viatu, ndio wewe tu,
Uzuri wa pale kila ambaye ataenda akosi kitu, iwe mtoto mdogo hata aliyezaliwa leo, viwalo vyake vipo.
ndio kweli. Sawa.
Kwa sisi wenyewe kama mimi leo nimepiga, leo ngoja labda nisome, nimepiga hii mpira hii.
Kumbe unaenda kwenye tizi.
Tumeenda kupiga MRI.
Okay.
Kwa kama hivyo unavyoniona vitu hivi nilivyopiga, nashuka hapo chini GSM vinapatikana.
Ndio. Sawa.
Kutoka hapo twende kwa mzee wetu Saloma Telefoni.
Ndio. Simu mbalimbali, iPhone, smartphone.
Hapo ndo kwenye kila kitu. Hapo ukitaka hadi chaja, sio simu, chaja, sijui ukitaka memory card.
Ndio, Samsung.
Kwa sisi watu wa zamani kidogo, simu zetu lazima tu, yani simu inakuwa na uwezo wake kawaida, lakini inakuwa na memory card. Kwa ukienda kwa Saloma unapata simu, memory card, Bluetooth nini, vitu vyote pale vinapatikana.
Basi tukutakia asubuhi njema. Jambo kubwa kabisa, tutembelee pale YouTube pale, subscribe pale, unarudi zako Instagram kule unatufollow kwa jina la Manara TV underscore, lakini tunapatikana Facebook, Twitter pamoja na TikTok. Mtandao fulani hivyo akina Chinakshi. Ukifika kule jambo hilo linakuwa muhimu sana. Asante na asubuhi njema.
Hii ni meza ya magazeti, uchambuzi magazetini, Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1:30 asubuhi ndani ya Manara TV.